Yote tunachohitaji ni sheria ifuatwe na kanuni. Sheria ingefuatwa tangu kitambo, tusingefikia huku, wala leo hii tusingekuwepo hapa. Mimi nadhani sheria na kanuni zikisimamiwa, hamna baya litakalotokea.
T-shirt zenu kali sana. Nini mlifikiria nini mpaka mkasema mpaka mweke mpaka
Si unajua si Yanga hatunaga dogo. Yeah. Kiingia kwenye mfumo sisi tunakuwekea na wimbo.
Eh, mpaka na
Yeah.
Kwenye hili
nyimbo?
Yeah, na wimbo pia unakuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie hatua sheria na kanuni ifuatwe na tusipende kutumia hizi mambo za busara. Kuna siku itakuja kuwaumiza watu na watu watalalamika, kuna watu watapoteza maisha, kuna kwa kutumia hizi busara. Kwa hiyo mimi nadhani sheria na kanuni ikisimamiwa kama inavyotakiwa, basi mpira wetu utakuwa utafika mbali na mwisho wa siku tutakuwa na ligi bora kuliko hii ambayo tunaisema kwamba ni ligi bora ambayo refa wake ni mmoja anayeenda kuchezesha AFCON. Refa Arajiga peke yake, alafu unaitem ligi ya Tanzania kuwa ligi bora namba 4 barani Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani tusimamie sheria na kanuni ili tuwe na ligi bora halali.
Kauli hii ya rais wenu mmemsikia hapo, amewaambia kwamba ninyi ndio mmempa dhamana ya kuiongoza klabu, kwa hiyo muendelee kusubiri. Inawapa faraja kiasi gani?
Inatupatia faraja kwa sababu sisi wanachama na mashabiki ndio wenye timu, wale tumewapatia mdhamana. Endapo kiongozi yeyote wa Young Africans atajitokeza akakubali busara, maana yake anarudi kwenye kauli ya Karia kwamba hao viongozi wao wanaotaka bodi ya ligi jiudhuru, wao wako smart. Ina maana wao pia hawa Young Africans wakikubali busara watakuwa wamethibitisha kauli ya Karia kwamba hawako smart. Watatupisha, then tutatafuta watu watakaokuwa wako smart ili tuweze kusimamia sheria na kanuni.
pengine nini mna
Mnaweza kuwapata hao watu smart wa kuongoza kwa pengine?
Wanapatikana. Kozi mimi nadhani hakuna mtu ambaye ni smart zaidi. Kila mtu ana mapungufu yake, lakini hayo mapungufu yanakuwa katika engo ipi au na wakati gani, au yanakuwa yana wingi kiasi gani, au yanapanua uwigo kwenye mpira kiasi gani. Leo hii tunawalalamikia marefari. Ni kwa nini tunawalalamikia marefari ili hali dunia nzima marefa wake ni wabovu? Dunia nzima marefari wana mapungufu. Ni kwa sababu inapokuwa inachezwa mechi moja, matukio tata yanakuwa mengi. Alafu refari unaangalia reaction ya refari unakuta ni ya kawaida sana, haimuumizi. Kwa hiyo unakuja kutem kwamba huyu refari hatustahili kuwa naye, au anachezesha mechi kwa kufuata matakwa yake na mapenzi yake, ili mradi tu ile klabu aliyokusudia ishinde inakuwa imeshinda. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tusimamie sheria na kanuni.